Kuna kitu nataka kuongeza?
Hapo kwenye hiyo, unajua kuna fitna nyingi sana kwenye mziki. Juzi kati hapa imetokea wasanii wa huku, nikutoe kidogo kwenye bendi. Najua mama unafuatilia mziki sasa huu wa Bongo Flava huu. I hope so.
Sana.
Yeah.
Anafuatilia sana. Huwa muone Asha
Ndio maana mlezi wake.
Sana
Baraka bwana
Ndio.
sana. Sio Bongo Flava sana, mimi mpaka ngoma nasikia.
anafuatilia sana. Kila mahali.
Kila kitu.
Mimi mradi uko kwenye
Okay, sawa.
Kwenye sanaa.
sanaa nitafuatilia.
Sanaa kwa ujumla.
Uko kwenye sanaa, uko kwenye michezo, mimi nitafuatilia kila kitu.
Ehe. Eh.
Yaani ndio kazi yangu.
Si ndio maana mdau wa sanaa.
Nataka mdau wa sanaa sawa.
Eh.
Kwenye ilivyotokea kipindi kile ya Harmonize anatoka Wasafi. Wewe ulichukuliaje kama mama, kama mlezi, unalea watu wengi sana na umetoka kwenye sanaa muda mrefu sana umekuwepo. Umewalea kama ulivyotuhadisia kina Luiza Mbutu, wasanii kibao wamepita kwako. Inapotokea kitu kama hiyo, msanii anaondoka na wanaachana sio kwa amani kama vile ulivyokuwa unasema kwa mtu akitoka, wewe unakuwa una shida, anaweza akarudi pia. Sasa ile ilivyotokea, wewe kama mama ulipata picha gani pale?
Kwanza sikuipenda, lazima niwe mkweli. Sikuipenda. Kwa sababu sikuipenda kwa sababu gani? Hata kwangu kwa kitoka watu wengine na kwa siipendi, ndo kwanza we unamtengeneza mtu alafu ndo anaanza
Mm.
Kukua.
kukua alafu mwingine amchukue.
Yeah.
Sikuipenda hiyo hata Banza alivyoenda Toti sikuipenda vile vile, lakini alitoka kwa makubaliano fulani.
Mm.
Yeah.
Lakini sikupenda kitu kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Mimi mtazamo wangu kwa Harmonize nilikuwa nataka aende agote pap mpaka ule mkataba wake unapoisha,
Yeah. Tunavoisha.
Alafu achane naye kwa amani.
Waachane kwa amani kabisa.
alafu wawe peaceful, wawe
Yeah.
Kweli.
vizuri, jinsi yeye alivyochukuliwa vizuri
Mm.
Basi aondoke vizuri pia.
aondoke vizuri.
Mhm.
Sure, sure.
Unaona, kwa sababu hivi vitu vinaenda na historia.
Kweli.
Hivi vitu vinaenda na historia.
Inaenda na historia.
Kwa hiyo ukisoma, ukifuatilia kwamba jinsi alivyoingia pale na according to mdomo wake mwenyewe.
Yeah.
Nakumbuka alizungumza show ya Diamond alikuwa na show Mbagala kule, ambayo iliandaliwa na chombo fulani cha habari.
Yeah, yeah.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo alivyoomba ku perform akakataliwa mpaka akazunguka nyuma according yeye mwenyewe alivyokuwa story zake.
Yeye mwenyewe alivyoelezea. Yeah.
Kwa hiyo alivyokuwa anajielezea na jinsi gani aliweza kuonana
Na Diamond.
Na Diamond.
na Diamond, mimi nimezoea kumuita Nasibu,
Nasibu
Eh.
na Diamond
sawa.
Eh.
Ni sawa tu.
mpaka
Mpaka akamchukua.
mpaka akamchukua.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo nilitaka pia amalize yale makubaliano yake, na Nasibu alitumia muda mwingi na ndio alikuwa kwa msanii, nafikiri ndio kama ndio alikuwa msanii wa kwanza
Mm.
Msanii wa kwanza kuwa signed pale, yeah.
wa kumsaini
Mm.
Alikuwa wa kwanza.
alikuwa msanii wa kwanza wa kuweka lebo, kwamba yeye aonyeshe mfano kwa wasanii wengine ambao walikuja nyuma.
Kwa wasanii watakaofuata.
Yeah.
Na Diamond alikuwa anampenda sana Harmonize.
Kweli.
Sana.
Sana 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 sana.
Ni kweli.
Sana sana.
Yaani wala hakuficha.
Yaani alikuwa anamuhusisha kwa kila
Alikuwa yani
Yaani
jambo.
hafichi kitu
hakuficha kwamba alikuwa anampenda sana Harmonize.
Alikuwa anampenda wazi, kila mtu alikuwa anamuona.
Yeah. Yes.
Na alimtengeneza awe Harmonize kama alivyokuwa
Mm. Mm.
Sure kama
Harmonize.
Mm.
alivyokuwa hapa.
Sasa sikupenda, niwe mkweli tu.
Mm.
Kwa hiyo mtanisamee wale mashabiki zake, mimi niwe mkweli.
Mashabiki wa Harmonize.
Eh.
Na kuna interview ambayo niliiona
Sikupenda alivyoondoka.
Alivyoondoka vile.
alivyoondoka pale.
Yes.
Unaona, alivyoondoka mimi
Eh.
Hukupenda.
sikupenda.
Kwa mfano kama
Sawa.
Lakini kila mtu na mtazamo wake.
Na mtazamo wake.
kabisa.
Huo ni mtazamo wa
Kama sasa hivi
Mimi nilipenda labda kuondoka, aje kuondoka baadaye, ondoke vizuri,
eh.
aondoke vizuri kabisa.
wakikutana wanacheka, wanafanya nini,
Yeah.
Yes.
wanafanya nini, unaona?
Eh, ni kweli kabisa. Lakini hapa kwenye Mwananchi Extra kila Ijumaa tunakuwa tuna segment ya unakubali. So tukataka tupate opinion yako nayo pia mama yetu. Sisi wiki hii tunazungumzia unakubali kwamba nidhamu inamsaidia msanii akafanikiwa katika kazi zake.
Nakubali 100%. Bila nidhamu huwezi kuwin.
Wow.
Aha.
Lazima nidhamu mbele, kitu chochote lazima uwe na nidhamu na uwe na malengo, kwamba lengo langu ni hili kwanza.
Mhm.
Sasa wewe mwenyewe unatakiwa akili yako hizi, ukishapata akili ya kushikiwa,
Yeah.
Mm.
ukishaanza kufahamika, maneno chungu mzima atakuja.
Mm. Ehe.
Unaona, ukishaanza kuonekana kila mtu atakuja na mawazo yake tofauti.
Eh. Mm.
Sasa unaambiwa ile akili ya kuambiwa unajumlisha na kwako, alafu ndio utapata kitu.
Ya kabisa. Moja jumlisha moja mbili.
Sure.
Unaweza ukashangaa moja jumlisha moja unapata tano kama ukiwa umechanganya akili ya kwako pekee, yani unapewa za kuchukua tu alafu uchanganye na za kwako. Lakini sasa hivi muziki wa Bongo Flava unamzungumziaje? Dash.
Mziki wa Bongo Flava ni mzuri, lakini kidogo una yani sijui nielezee vipi.
Mhm.
Kuna wasanii wako juu sana
Mm.
Mm.
na wanafanya kazi sana,
A-list ya Mm.
Mhm.
na kuna wasanii wengine wamebaki majina tu au kuingia mahali na kufanya fanya fujo.
Mm.
Unaona wakina mahali kwenye maoya, yani
Mm.
Eh, atengenezi kazi.
atengenezi kazi, anaona ngoja basi niende mahali nikapigane nikafanye fujo ili nitoke kwenye mitandao.
Watu wanizungumzie.
Mm.
Ili nitoke kwenye mitandao. Nashangaa wanakuja mpaka kwenye mziki wa dansi wanakwenda kupigana.
Ka.
Wasanii wa Bongo Flava ambao
Eh.
Eh.
hawafanyi vizuri, hawataki kujiendeleza na kazi zao,
Mm. Eh.
Aha.
wanakuja kupigania kwenye miziki ya dansi huko.
Kupigania kwenye mziki wa dansi.
Eh.
Utakuta mziki wa dansi wanajipigia dansi lao wenyewe, ishajizoea, watu wateja wao wamekaa, wewe wa Bongo Flava unatoka huko kwako unakuja kufanyia fujo huko kwenye
Mm. Una
Mm.
mziki wa dansi.
Mm.
Kwa hiyo nataka kuambia wale ambao hawataki kufanya kazi kwa nidhamu,
kazi.
Yes.
wafanye kazi kwa nidhamu, kwa sababu mziki wa Bongo Flava
Wapambane.
Eh.
bado uko juu. Hao wengine wanataka kuua wao wenyewe kwa fujo zao zisizokuwa na maana kwa ajili ya hizi TV zilizojaa online
Mm. Mm.
Hapo.
ili usikike.
Ya kweli. Eh.
Sijui umenielewa?
Anti, hapo tumekuelewa hapo.
Ndio maana napigana na nidhamu. Na hata hivi ninavyozungumza
Mm.
Mm.
wako watu watatukana, kwa sababu mimi hata ukitukana kwanza hata sisikii. Lazima kelele. Mradi langu mimi limefika,
Wewe la kwako limefika. Yeah.
Eh.
waache kupigana pigana, wafanye kazi na wao wenyewe, wawe na wivu.
Eh.
Wao na wivu wa wivu kwamba fulani bwana anafanya vizuri, fulani bwana anasafiri kila siku,
Eh.
Yeah.
Aha.
fulani bwana anafanya, fulani bwana anafanya hiki. Wao na wivu, wao na buni.
Wawe na wivu wa maendeleo.
Kweli.